Lakini jana nikiwa na tafakari mambo fulani, nilitoka sokoni nikarudi nyumbani. Mungu akawa ananisemesha nikiwa kwenye bajaji, ananiambia unajua, tena kwenye ile eneo la kuvuka maji pale barabarani pale kwenye maji mengi pale kwenye vurugu. Akaniambia unajua wazi wazi utakuwa dhaifu wa kupokea mpaka lini? Nikamuuliza kwa namna gani? Anasema wengi ninachofanya kupitia wewe hawafanyi inavyotakiwa kufanya kwa makusudi, wanafanya kwa udhaifu. Kwa hiyo wanaisababisha nguvu ya uchumi ya mikono yako na nguvu ya uchumi ya madhabahu kuwa dhaifu kila itwapo leo. Akanikumbusha kutopokea kila sadaka mkononi mwangu, lakini pia sio kila sadaka inafaa kuitumia. Anaambia wengi wanafanya makusudi, na akasema mbona mkiugua mnafanya, mbona mkiuguliwa mnafanya, mbona mkifiwa mnafanya, mbona mkienda huko mnafanya. Maono ya waziwazi. Nilikuwa nalalamikia Mungu kwa habari ya makazi ya kudumu na magari na gari. Kwa Mungu nimechoka moyoni, lakini nilikuwa nasema naye moyoni. Ndio akaniambia si kwamba sikupi, nakuletea watu na nafanya, lakini wao wanakuwa na roho